Nilikuwa nadhani ungetupa elimu jinsi gani tunatakiwa tufanyeje tujenge utamaduni wa kuweza kufanya audit. Kuweza kuweka utamaduni wa kuweka records. Ambacho sisi tunawachaka wenzetu walioendelea lazima waweke records. Receipt wanaweka labda kwa sababu wengine wanapata tax returns na vitu kama hivyo. Pengine hapo unatushauri vipi hapo? Hiyo ndio eneo muhimu sana. Hatufanyi auditing. Yaani tunachukulia kimazoea.
Mazoea.
Kwa hiyo unajua auditing itaanza na wewe mwenyewe kuwa unafanya hivyo, lakini jipe muda kwanza uweze kustudy mambo ya nyumbani kwako. Lazima tuzijue hizi nyumba zetu jamani, sijui kwa sababu tumekuwa busy siku hizi. Kwa mfano kina mama tunatafuta hela nini, jua kwamba sukari kiasi gani inanitosha nyumbani. Unajua watoto wakiwepo vitu gani ndo vinatumika sana. Kwa mfano Gerard, mafuta yale ya kupikia, unasikia chips zilikaangwa huku ukiwa
Wanakaanga sana wakija.
Yaani ratiba inabadilika yote.
Wanakula mayai mara 4. Usipoanza kudhibiti sababu wakisikia kidogo wanakaanga mayai kutoka boarding wana njaa sana.
Alafu unamwambia mwanangu chakula utamaliza kweli? Anakwambia add some more. Yaani wale watoto wanakula jamani. Sijui nadhani ndo.
Wale wa boarding wanakuwa na kiu sana na njaa kali.
Kwa hiyo ni vizuri tujue kipindi gani kwa kufanya kama hivyo audit, hata kuongea tu na dada kwamba mimi nimezoea miche yangu mitano ya sabuni tunaenda mwezi mzima, au kile kindoo cha sabuni ya unga hata tufueje kinatufikisha tarehe ya 30 ya mwezi. Inakuwaje tarehe 20 mnaniambia mimi mkanunue vile vya 500? Unavijua tumeenda kununua vile vipakti pakti. Lazima ujue nyumbani kwako kukoje, especially kwa idadi ya watu kama alivyosema, kuna wengine wanakaa wengi na kuna wengine wanakaa wachache. In fact juzi nilikuwa nasafiri naenda Zanzibar, nikaa nimekaa kwenye kiti na Mzanzibari mmoja kama Mwarabu hivi. Then tukapita pale, unajua ukienda Zanzibar kuna pale feri, Unakuta watu asubuhi samaki wengi. Nikaambia bwana, unajua Waafrika ni wachapakazi sana. Nikamwambia si unaona kama hawa wameamka saa ngapi? Tunachapa sana kazi. Mimi sielewi kwa nini mpaka leo sisi ni maskini. Akaniambia ndio tunachapa kazi lakini tunategemewa sana. Waafrika ni wanategemea. Yaani wewe jiangalie mnakaa nane nyumbani, watu wangapi wanaleta income kwenye hiyo nyumba? Mtu mmoja. Akasema wazungu, yani unajua kabisa nisipofanya sili na hauna mtu wa kwenda kumgongea akakupa hata kiporo. Kwa hiyo inakubidi kila mtu afanye kazi. Ila Kiafrika wachache wanafanya, then wengi ndo wanatumia. Kwa hiyo nyumbani kwetu mnakaa wangapi kwenu? Lazima uangalie. Kuna kipindi tutakuwa 5, kuna kipindi tunakuwa mpaka 12. Kwa hiyo wakiwa 12 nini kinaenda? Kama sasa hivi Gerard amesema watoto wako shule, lakini kama mimi na kibasha changu nishakiandaa, maana wakirudi mule kuna swimming, najua mafuta nitanunua double, kuna kwenda sijui movie, unaambiwa sijui nini.
Movie.
Kwa hiyo ili usiyumbe katika mshahara wa ile miezi ambao wanakuwa nyumbani, anza kutenga fungu fulani. Kwa sababu pia hatutaki tuwanyime sana, unajua. Kwa hiyo unakuwa na envelope ume mention kabisa pale, labda kwa ajili ya watoto, likizo ya labda ile kama ile ya Pasaka, kutakuja ile ya mwezi wa ngapi, ili kusudi wakija uweze kutreat huo mwezi katika namna yake pasipo kutegemea mshahara particularly wa ule ule mwezi, sababu kumbuka hauongezeki. Kama ni milioni itaingia milioni hiyo hiyo, lakini wakati hawapo matumizi yamepungua, tumia ile ziada kuweza kusave kwa ajili ya wao watakapo kuweza kurudi nyumbani. Kwa hiyo audit ni wewe ku keep records, usione hata aibu, usione utaonekana mama mnoko. Maana wakati mwingine mimi naambia nimeacha 10,000, nikija jioni mtaniambia mmenunua nini. Na nauliza kabisa. Basi unakuta wakati mwingine wanakuona kama mama mnoko, lakini naambia nyinyi mtakuja kuwa na kwenu, mtakuja kunielewa kwa nini nafanya hivi, kwa sababu nyinyi haiwaumi, hela hamtoi nyie. Mtu anafungua maji kwenye ndoo anaenda sijui anapita wapi, ndoo inajaa huku maji inamwagika, inakuja bili mpaka 70,000. Lakini kuna mtu anakuambia mimi nimezoea kwangu hata tufueje, bili yangu haizidi 35,000. Mtaniambia. Kuna mmoja aliniambia mimi nilishangaa bili ya mwezi imeongezeka, ikabidi niende kwenye CCTV nikaangalie nini kili happen katika huo mwezi. Kumbe walinyeshea garden kwa maji ya Dawasco, na kati yeye amechimba kisima kwa ajili ya kunyeshea garden. Akasema nilipiga biti kweli kweli, maana ilikuja double. Kafungulia mpira pale garden kauacha.
GoodMorning. Habari za asubuhi.